Jiwekee mipaka. Kwa hiyo kuna kanuni inaitwa kanuni ya kubudget na mipango. Lazima una budget kwenye yatima, nitawasaidia kwa kiwango hiki. Huwezi kuwasaidia ukamaliza. Hivi unajua Yesu mwenyewe yule kiwete aliyeponywa katika ule mlango wa uzuri, aliponywa na nani? Na yule Petro na Yohana. Sasa alikuwa anakaa katika mlango wa uzuri miaka yote. Kwa hata Yesu alikuwa anaingia kwenye sinagogi, alikuwa anampita. Unajua hata leo ukiwa mtumishi wa Mungu hutaponya watu wote. Hautafungua watu wote. Kuna watu ambao Mungu amekupa. Ndivyo ilivyo, hautaweza kuwasaidia watu wote. Saidia ambao unaweza kuwasaidia. Saidia wanaoweza kusaidika. Na usiwape watu chakula, usiwape watu mkate. Wape watu ndoano, wavue samaki. Msaidie mtu mtaji, msaidie mtu ada ya shule. Usimpe hela ya kula amekaa ndani. Ah, nimeishiwa hapa leo sijui hata nakula nini, umempa. Kila leo, kesho tena anahitaji. Hiyo biashara usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Leo nipo na mwanangu hapa sina hata pesa ya kula. Leo nakusaidia ule kwanza ili ule akili ifanye kazi. Ukiwa na njaa unajua akili ifanye kazi. Haya, kula. Hii hapa pesa katumie chakula ule. Alafu kaa uwaze unapataje ndoano? Kitu gani unaweza kukifanya? Kitu gani unaweza kufanya kwa ajili ya kuongeza kipato?
Kabisa, akapata mahali kwenye mtumbwi, akaweka kichwa chake akalala.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio leo niombe pesa na kesho tena unaomba ule.
Bahari ikachafuka tena sana, lakini ni bahari ambayo wanafunzi walikuwa wameizoea, na hivyo wakasema hili ni jambo la kawaida kwetu, tuna uzoefu na tuna ujuzi kukabiliana na hizi dhoruba.
No. Kaa upange, kuna kitu unaweza kukifanya, unapewa ndoano, unapewa mtaji ili uanze kuvua samaki wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na budget na tuwe na nini? Na mipango. Bila mipango huwezi kufanikiwa, hauwezi kuendelea.
Wakaanza kukabiliana na dhoruba ili mtumbwi wao usizame.
Mithali 21 mstari wa 5.
Lakini jinsi walivyokazana kuyatoa maji katika maisha yao, kuyatoa na kuyatoa, ndivyo hali ilivyokuwa mbaya, na wakatetemeka wakaogopa.
Mithali 21 mstari wa 5. Lakini tunasikilizana, eh? Haina shida huko. Tunamalizia somo letu Mithali 21 mstari wa 5. Naomba tusome Mithali 21 mstari wa 5.
La ajabu ni kwamba Yesu kipindi chote hicho, japokuwa dhoruba ni kali na maji yanazamisha mtumbwi, Yesu alikuwa amelala.
Tuone Mungu mwenyewe anatuambia kwa habari ya nini? Kuweka mipango na kuweka budget. Mungu. Unajua Mungu mwenyewe ndio ana budget. Mungu mwenyewe ndio mtaalamu wa budget.
Haleluya!
Kwa hiyo hata wewe usipojua budget unakwama.
Alikuwa amelala, na yeye anataka maisha yako yawe hivi, ya kwamba hata kama dhoruba
Bwana Yesu asifiwe. Mithali 21 mstari wa 5.
Mawazo ya wenye bidii huuelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huuelekea uhitaji.
katika maisha yako, hivi ni ulimpokea kama Bwana na Mwokozi wako, dhoruba kamwe zisiwe tishio katika maisha yako. Na ndiyo maana wanafunzi waliposhindwa kabisa, wakakumbuka ya kwamba Yesu yuko pamoja nao.
Anasema kila mwenye pupa. Anaposema kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Yaani kila mtu ambaye anakurupuka kufanya vitu.
Wajua pendwa, mara nyingi tunasahau ya kwamba Yesu yuko pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema kwamba mwanzo mwenye bidii huwa anafanikiwa, si ndio?
Ndiyo maana ni vizuri tu nikukumbushe, sijali ya kwamba unapitia uzoefu gani sasa hivi, fahamu hivi ya kwamba Yesu yuko ndani ya maisha yako.
Kwa hiyo unatakiwa na mipango. Leo napanga mwaka huu natamani nifanye hiki na hiki na hiki, alafu naweka bidii ili uvifanyike, ili vile ulivyovifanya, ulivyovipanga vitimie.
Ikiwa ulisahau, kumbuka tu kama wanafunzi walivyomkumbuka, wakamgusa, na walipomgusa tu Yesu, tunaangalia Yesu aliamka, na akinyanyua mkono wake wenye uwezo alizikemea pepo na pepo zikasimama.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu usiwe na pupa, uwe na budget. Sio umeenda kwenye duka la nguo, umeona nguo nzuri umechukua zote. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na budget. Nguo unatakiwa inachukua kwa kiasi fulani, hutazimaliza. Maduka ya nguo utayamaliza.
Naomba jioni hii ya leo Bwana akakemee pepo katika maisha yako.
Vyakula utasema utaenda pale ununue uwe unakula kuku kila siku.
Ikiwa zinavuma na kukusumbua, pata utulivu kwa jina lake Yesu Kristo.
Haiwezekani. Leo umekula kuku, siku zingine matembele, una balance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema mwenye pupa, mtu ambaye hana mipango, hana budget, atakuwa nini?
Ninakualika kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu unayetupenda mno, umefanya mengi ya kutupatia tumaini na uhakika, hivyo furaha katika maisha yetu.
Atakuwa mzigo, atakuwa mtegemezi. Ukiwa una budget utakuwa mtegemezi. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nyakati hizi pia shetani anatusonga kila wakati ili kutunyima raha.
Hiyo ni kanuni ya pili. Budget na mipango. Hakikisha una mipango, nimeshakufundisha namna ya kupanga. Hakikisha una budget kwenye kila fungu.
Jioni hii nawakumbuka wote walioko katika vituo hivi vyote ambao wamekuja chini ya miguu yako.
Hata utoaji unakuwa na budget. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vingine sasa Mungu anaweza kukugusa.
Ninaomba ya kwamba dhoruba ambazo wanazipitia sasa, usimame kama Bwana wa maisha yao, ukainue tena ule mkono juu, pepo zisimame, kwa sababu hakuna pepo zinazoweza kukuzidi wewe.
Unajua kuna vingine Mungu anaweza kukugusa tu fulani, unajitoa. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya kusacrifice. Yaani unajiteketeza, yaani hauna kitu, Mungu anakuambia hicho tulicho nacho nipe. Hiyo inatokea. Si ndio? Kwa Mungu akisema akisema. Lakini vinginevyo unakuwa na fungu.
Una mamlaka yote milele na milele.
Nitamtolea Mungu hiki hapa, hiki.
Tusikie katika sala zetu, tunaomba kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Mengine hayo ni ya ziada, kama Mungu amekwambia binafsi unaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Nakumbuka miaka mingi kidogo iliyopita nilipokuwa bado kijana mdogo, nilichukua gazeti hili la National Geographic na nikasoma kisa ambacho kilibaki katika fikra zangu mpaka leo, kwa sababu kijana mmoja wa umri tu wa kati aliamua ya kwamba atafanya tendo kubwa la ujasiri, nami nikasoma habari zake, nami nikasema hata mimi siku moja huenda Mungu anisaidie nitende niwe jasiri kama kijana huyu.
Haya. Kanuni ya pili, kanuni nyingine ya tatu. Tumesema kanuni ya kwanza ni ya kupanga, tumeshajifunza wiki iliyopita na ndio nilikuwa naielezea hapo. Kanuni ya pili ni ya kuweka budget na mipango. Kanuni nyingine, ili ufanikiwe unatakiwa kuavoid, uzuie madeni. Kuzuia madeni, kuepuka madeni. Epuka madeni. Biblia imesema sasa tuepuke nini? Madeni. Mithali 22, Mithali 22 mstari wa 7.
Akaamua kununua mashua ndogo na akaamua kutumia mashua hiyo asafiri ulimwengu mzima peke yake.
Mithali 22 mstari wa 7. Kuepuka madeni. Moja ya kitu kinachotutesa sana huwa ni madeni. Unajua roho ya madeni, unajua madeni ni roho.
Akaamua kuwatafuta vitu viwili, paka na tai, ndege tai.
Ukiingia kwenye roho ya madeni usipokuwa makini inaweza ikakutesa kwa sababu unakuwa unapata.
Peke yako, tai, tai na paka watakusaidia nini?
Nimesema roho ya madeni unaingia ukiwa unatumia kuliko unachokipata, obvious utaingia kwenye
Alianza safari.
Hiyo safari jinsi ilivyokuwa na taabu na shida nyingi.
Hujawahi kuona kuna mwalimu mmoja alikuwepo, yeye huwa akipokea mshahara anaenda kulipa deni.
Wakati fulani nakumbuka ya kwamba akiwa katikati humo ya bahari, mwanamume akaona kuna giza kuanzia, kuna kamtumbwi kako hapo, yakaanza kurusha migongo yake kwa kale kamtumbwi, kakawa kanachimba usiku wa manane.
Sawa. Alafu anaanza tena kukopa. Sio yale maduka mtaani, Una mtu anajua ni mwalimu, mwisho wa mwezi anapokea. Kwa anakuwa anakopa, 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 akipokea mshahara analipa madeni. Mtu huyo hawezi kufanikiwa, anakuwa ni mtumwa.
Kijana huyu bado kabakia kwenye bahari ile peke yake, hakuazimia kurudi, lakini aliendelea mbele mpaka amalize.
Ukiwa mtu wa madeni unakuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye amekukopesha anakuwa ni bwana wako.
Unadhani ya kwamba alichukua hatua gani wakati alipoamua ya kwamba aanze safari ya hatari ya ujasiri na ujasiri wa namna hii?
Bwana Yesu asifiwe. Madeni yanakuwepo. Nitawafundisha kuna madeni mazuri na madeni mabaya. Ukiwa unatumia kingi kuliko unachoingiza, unajiwekea changamoto ya kuwa na madeni.
Moja jambo ambalo kwa hakika aliloamua kufanya ni kwamba ahakikishe ya kwamba mtumbwi wake uko imara, hauwezi kuzama, hauwezi kumwangusha kwenye safari yake.
Na ukiwa na madeni unakuwa umefunga mlango wa kuwekeza, kwa sababu kila unachokipata unakuwa unawaza nini? Kulipa deni. Lakini pia unakuwa una mlango au una nafasi ya kuwaza maendeleo mengine.
Hilo nina uhakika, japokuwa sikuwepo, lakini nina uhakika alifanya yote kuhakikisha ya kwamba mtumbwi wake unafaa kwa safari kama hii.
Madeni tu yenyewe yanakutesa, vikoba vinakudai, bili za maji zinakudai, kuna mtu umekopa hela anakudai, kuna mtu sio anakudai. Hivi utawaza kwamba hivi lini nitajenga nyumba? Ni ngumu.
Safari ya maisha ni nyingi zaidi kama tulivyosema, ni nzito zaidi kama tulivyosema.
Moja ya kitu tujitahidi, lazima kama una madeni, muombe Mungu akupe neema ya kuvuka kuishinda roho ya madeni.
Unasafiri ndani ya chombo gani?
Alafu ukae sasa uanze upya.
Chombo ulichokichagua kusafiria kwacho katika safari ya maisha yako, na hasa ikiwa unataka maisha yako na safari yako iwe ni ya tumaini, ni chombo gani unachagua kukitumia?
Uweke mipango yako vizuri na bajeti zako vizuri. Ukubali kuishi ndani ya bajeti yako. Kama bajeti yako inakuruhusu kula nyanya chungu, kula, zina afya, zina vitamin. Bwana Yesu asifiwe. Ila utakula miezi fulani, baadaye Mungu atakuinua kama una nini?
Swali la pili ni hivi, ni ramani gani pia ambayo unachagua?
Una mipango. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya kuepuka madeni. Soma Mithali hiyo 22, mstari 22, Mithali 22 mstari wa 7.
Siku moja nakumbuka pia ya kwamba mzee wangu mmoja alinieleza kisa kilichompata ambacho naomba tukifuate.
Mithali 22 mstari wa 7.
Alikuwa anatoka mji fulani na akasafiri kilomita
Kuepuka madeni. Tuone Mungu anavyotuambia kwa habari ya madeni.
Tajiri humtawala maskini,
600 kwenda nyumbani, na hivyo akanunua tiketi yake ya basi na akawa tayari amekaa
Biblia inasema hivi, tajiri humtawala maskini.
naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
kwenye basi. Muda uliokuwa umetajwa ukafika, basi haliondoki, basi haliondoki.
Akopae ni mtumwa wa
Akauliza kuna nini? Hakupata jibu ndani ya basi, akashuka chini
Mtumwa wake akopeshaye.
Umeona eh?
akauliza, jamani, mbona hatuondoki? Kuna nini?
Wewe unapokuwa unaenda kumkopa mtu, unakuwa mtumwa huyo mtu.
Kuna nini? Ndipo akakuta watu wamekusanyika kidogo, akawauliza kuna nini?
Maana yake kwenye mawazo yako unakuwa unamtegemea, unafanya yule mtu kuwa mtegemezi.
Wakamwonyesha mtu amekaa pale chini amelala.
Unajua ukiwa na madeni sana hata Mungu unashindwa kumwamini kama ni mtu aje.
Wakamwambia huyu ndiyo dereva wetu.
Kwa sababu unakuwa na sisi atanipa tena. Yule mtu anakuwa kama ndo bwana wako.
Amelala hapa ni kaburi.
Anakuwa ndo mtegemezi.
Alichoshangaza ni kwamba walimchukua dereva wakamweka kwenye kiti aendeshe basi.
Hakikisha zuia madeni. Na kuna madeni mabaya na
Safari ya nang'ana.
madeni mabaya ni madeni gani? Ukiona unakopa ili ule, unakopa kwa ajili ya mahitaji yako ya msingi, unakopa kwa ajili ya mkate.
Ramani gani ni nani, lakini ni chombo gani umechagua katika maisha yako kusafiri kwacho?
Hao ni madeni mabaya, yazuie. Una kodi ya nyumba umekopa.
Katika safari ya kiroho, ramani ya Mungu inajibu.
Si ada ya mtoto umekopa.
Haleluya, inajibu.
Hela ya kuweka mahindi ndani, si mchele umekopa.
Nami ninataka niende pamoja nawe ili ramani hii tuliyoichagua ya kwamba ndiyo ituongoze katika maisha ambayo haikutolewa na mwanadamu, ila Mungu huyu huyu aliyekufia, anayekupenda, aliyetoa kwa ajili yako ili utembee gizani na ituelekeze katika nuru.
Hao ni madeni mabaya, yazuie. Yaani hayo, kama una changamoto hiyo, tuendelee kujifunza. Ikibidi tuonane, tufanye maombi na tupeane hekima ya kuvuka. Madeni mazuri, kuna madeni mazuri. Madeni mazuri ni yale ya uwekezaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwekeze, matajiri wote unaowaona wana mafanikio, wana madeni.
Sasa moja ya swali kubwa katika ulimwengu wa leo ni hili: majahazi ya kiroho ni mengi.
Wote unaoona wewe kwamba ni matajiri wana madeni. Benki wanakopa, benki wanafanya biashara. Wote unaona wafanya biashara wakubwa wana madeni.
Nilikuwa natafuta katika tovuti nikakuta ya kwamba idadi ya madhehebu na dini haifahamiki vizuri, lakini wengine wanaiweka kwenye 4,200, wengine 4,500, dini tofauti tofauti, majahazi tofauti tofauti ya kiroho.
Madeni makubwa. Kwa ukikopa kwa ajili ya kuinvest, labda una kampuni umekopa benki, unafanya biashara. Lakini hakikisha biashara unayoifanya iwe inaingiza kuliko kiwango kile cha nini, cha marejesho ya mkopo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakopa kwa ajili ya kuwekeza, sio mbaya.
Kwa hivyo bila shaka unalo swali, mpendwa msikilizaji, pale nyumbani ulipo na katika viwanja na vituo ambavyo umehudhuria kwapo, ya kwamba sasa mimi nipande jahazi gani?
Lakini hakikisha kile unachokiwekeza unakuwa umeshakiangalia na kukichungulia kwa jicho la pili kwamba kitaingiza kuliko kiwango cha nini, cha mkopo. Sasa mtu unakopa benki, unaweka nyumba rehani, unafanya biashara kuingiza faida 100,000.
Kwa sababu mpendwa, hili swala linakuwa nyeti zaidi kwa sababu siku hizi kuna hawa tunawaita wapiga debe.
Benki wanahitaji 250,000 kila mwezi. Kwa mwisho wa siku utapoteza ile nyumba. Kwa sababu gani? Unachokifanya hakiingizi au kinaingiza kidogo kupita nini, kiwango kinachotakiwa cha benki.
Kwenye vituo vya basi, hao wanasafiri, lakini wanakuambia kuna basi hili, panda hili, panda hili, tunaita wapiga debe.
Kabla ya kukopa unatakiwa na elimu fulani ya nini, ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe.
Watakuelezea sifa nzuri za hayo magari, lakini ndio wenyewe hawasafiri.
Usikope mtu afu kwenye kukopa usikope zile hela za riba.
Watu wa pekee sana hao.
Ni afadhali kama unaanza azima mtu hela.
Lakini wapiga debe nao ni wengi, majahazi mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Hela za riba zinatesa sana.
Kwa hivyo bila shaka unachanganyikiwa ya kwamba sasa ni jahazi gani ambalo nilipande lenye uhakika ambalo najua ya kwamba nitafika kwenye kilele.
Kwa sababu badala ya wewe kuzalisha unakuwa unamzalishia yule uliyemkopa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona benki, unajua benki wanapataje pesa? Wenyewe hawana kazi. Kazi yao ni kukopesha wewe pesa. Yale makato unakatwa wewe ndio yanayoendesha benki na kulipa wafanyakazi.
Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, nakumbuka tena ya kwamba walishiba maji, maji wanatafuta hawayapati, wakamlilia Musa.
Kwa hiyo epuka kukopa. Ikikulazimu kukopa basi ni kwa ajili ya uwekezaji. Usikope ili ule.
Safari hii Musa akaja akamlilia Bwana, lakini Bwana akamwambia kwamba uko mwamba, uko mwamba ambao mwamba huu ukipiga utatoa maji.
Bora ukafunga zako, kama huna chakula wewe kaa na njaa, kesho akili zitakuja vizuri za kutafuta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ikikushindikana sana basi kuna misiba, kuna viliko na harusi, sio?
Musa kama mwanadamu alifanya kosa fulani.
Usia wapi kuna msiba, wapi kuna harusi, unakuwa na target.
Kosa hilo liko katika sura ya 20 na mstari wa 10.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vijana ambao wapo, kuna vijana kwenye
Anasema, sikieni sasa.